Kulinganishwa ni kwa performance, lakini pia huwezi ukawalinganisha Simba na Yanga katika eneo la uongozi pia kwa sasa na utulivu ambao wamejiwekea, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri lazima kila mmoja awajibike, lazima kila sehemu kuwe na ushirikiano wa 100%. Kwa hiyo kwa sasa Young Africans wako on top kila idara, kuanzia eneo la uongozi kuna utulivu, lakini pia eneo la benchi la ufundi kuna utulivu, lakini pia eneo la dressing room kwa wachezaji kuna utulivu, lakini kisha mazoezini kuna utulivu, alafu kwenye pitch uwanjani pia kuna utulivu. Kwa hiyo ukiunganisha hivyo vitu vyote kwa pamoja, Young Africans wamewaacha Simba mbali sana kwa sasa. Katika hii misimu ya hivi karibuni, Young Africans anakuwa na changamoto zake za ndani, lakini anamaliza mambo yake kimya kimya, anamaliza mambo yake ndani, alafu kisha anaenda kufanya usajili ulio imara, usajili ulio bora, na wanaforce wachezaji wazuri. Pale ambapo watakuwa wanaona wachezaji wao hawajafanya vizuri, wako tayari kuachana nao, na ndani ya muda huo huo mfupi wakaleta replacement sahihi. Hicho ndicho ambacho Simba wanapigwa bao, kwa sababu Simba aliondoka Chama na Luis Miquissone, hao wawili tu wakazalisha rundo la wachezaji nane ambao wote hawakuwa na faida ndani ya Simba. Huo ndio tofauti. Yaani viongozi wa Yanga walichowapiga Simba bao ni hapo kwamba wanaondoka key players wawili, lakini timu inatetereka, inakosa ubingwa mpaka leo. Lakini Young Africans aliondoka Fiston Mayele, Juma Shaban Soda Bemba, Yannick Bangala, kina Faisal Salum, akaondoka kocha Mohamed Nabi. Wakati huo Nabi ndo amewapa Yanga, amewafikisha fainali ya kombe la shirikisho 2023. Kocha wake msaidizi Cedric Kaze, kocha wao wa makipa Miltov Nienov, ameondoka Babucha Manywele, Helmi Guldich, video analyst wao. Yaani kwa maana konvoi lote la benchi la ufundi liling'atuka, liliondoka, likaenda sehemu zingine. Anaondoka top scorer wa CAF Fiston Mayele ambaye ndo mchezaji bora kwetu sisi hapa Tanzania kwenye ligi yetu kipindi kile. Lakini Faisal Salum hakuna mtu ambaye asiofahamu ubora wake. Lakini Young Africans hajatetereka. Tulitegemea Yanga pale ndo mwanzo wa wao kutetereka na Simba arudi kwenye ufalme wake. Jamaa wakaenda akachukua Gamondi. Gamondi akawapiga Simba mechi tano mfululizo akaondoka zake.
Hapo nazungumzia baada ya kuondoka Nelson Nabi.
Yes, ameondoka Nabi tulijua Yanga tetereka, lakini baada ya pale tazama uongozi thabiti ulivyofanya mapinduzi ya haraka kwamba anaondoka Nabi. Sio kwamba alikuwa hajui. Nabi wakati anaondoka tayari alishawapa alert kwamba bwana, mimi tukimaliza hili jambo mimi nitaondoka.
Sitaendelea.
Sitaendelea.
Na kuondoka peke yake.
Hakuondoka peke yake. Mayele hakuweka bayana kama anaondoka, kwa sababu Mayele ilibidi wakae chini waanze ku negotiate tena bana, ikafika hadi bilioni 1 ili jamaa baki, lakini bado alitaka kuondoka.
Kawa ngumu.
Kwa hiyo utaona namna ambavyo engineer alipitia kipindi kigumu. Anaondoka profesa, nitampata nani ambaye atakuja kurithi na kufanya vizuri? Anampata Miguel Gamondi, Mwargentina huyu mwamba kabisa, anakuja na kocha mwenzake msaidizi Musa Ndau, wanafika pale hatuwajui, ingawa alishafanya kazi Mamelodi Sundowns, alishafanya kazi sehemu tofauti tofauti, lakini kwa hapa Tanzania ndo walikuja wakaonekana zaidi, yeye pamoja na Musa Ndau.
Na tulikuwa hatuwajui kwa ukubwa kwa hapa Tanzania.
Timu ikaenda vizuri, wanachukua mataji, wanafika hadi robo finali ya CAF Champions League, watu wanakula goli 8 na ilitokea kitu kimoja.
Watu walipigwa 8.
Yanga miaka 25 walikuwa hawajaenda hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Serious.
Gamondi kawapeleka. Gamondi anaharibu pale, tukajua ndo mwanzo wa Yanga kutetereka, sababu si alikuwepo Nabi, akawepo Gamondi, wote wakawa kwenye peak. Watu wakajua ndo tayari. Akaingia pale Sead Ramovic, na Ramovic mwenyewe ametoka huko kwenye ligi yao, alikuwa hana namba yoyote nzuri. Kaenda kaanza kupiga watu 5, kupiga watu 4, CR Belouizdad hapo anaweka mzigo.
Ndio wakaita Abusa Chia ile.
CR Belouizdad anaweka mzigo pale. Watu wasema Yanga wanaanza si wanashtuka kwamba jamaa ametengeneza timu ghafla, wengine wanamtaka. Na pesa ambayo Belouizdad ameweka ilikuwa ndefu, Musa Chia anaondoka na kwa vipi? Wanamtafuta Romain Folz.
Sahihi.
Folz anaingia pale, tukajua kweli sasa ndio mwisho wao.
No, baada ya kuondoka Sead Ramovic alikuja Miloud Hamdi.
Alikuja Hamdi Miloud. Na Hamdi Miloud alikuja pale akawapa Yanga ubingwa. Na aliwafunga Simba.
Na nakumbuka.
Achukua taji, akawasha pale. Akachukua kombe la Muungano, akachukua kombe la ligi, akaondoka. Yanga wakachana naye. Amekuja Romain Folz pale, watu wakajua sasa shughuli imeisha. Kocha kijana huyo hamna kitu. Wakati huo Aziz Ki ashaondoka ujue. Kaenda Wydad Casablanca, MVP wa msimu wa ligi iliyopita nyuma yake.
Stefan Kiaziz.
Stefan Kiaziz, Khalid Aucho naye anapanga kuondoka na wengine wengi. Romain Folz anaingia pale, anachukua timu inasuasua, wanapoteza malengo, wanaachana naye huko huko. Ilikuwa walimwachia wapi? Kwa Malawi pale.
Na sale ama draw ambayo alipata Yanga dhidi ya Mbeya City ndio mchezo pekee kwenye ligi ambao uliwapa matokeo tofauti Mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Kabisa.
Ilikuwa chini ya Folz.
Ya Romain Folz, na wakaona huyu hatoshi kimataifa, hatufikishi pahala kwenye ligi, huyu hamna kitu, lakini aliwafunga Simba wakaachana naye.
Akawaamsha Yanga kutoka usingizini. Romain Folz aliwafunga Simba?
Yes, kwenye ngao.
Sahihi.
Kwenye ngao aliwafunga, na inatokea hapo bwana kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Yanga kwa nini walifanya mapinduzi ya haraka wakamwacha Romain Folz wakaenda kuchukua Pedro Gonçalves? Pedro anakuja na watu wake. Felipe Pedro ameondoka juzi, lakini kuna Mabedi pale wameongeza na mtu.
Kocha msaidizi Felipe Pedro.
Felipe Pedro bonge moja la kocha ameondoka, amepata dili Tunisia huko. Lakini Yanga lini wameshake? Nimekutajia list ya makocha waliopita hapo brother.
Wengi.
Sijui akili yako iko sawa.
Sahihi kabisa. Makocha takriban watano.
Wamepita ni makocha. Yaani sana sana makocha ambao walibeba ile Yanga, Yanga ikawa tishio ni Nabi pamoja na Gamondi. Hao wengine waliokuja wamekaa ndani muda mfupi wameondoka. Timu gani inaweza kufanya hivyo? Anakuja kocha, kwa sababu Simba ukipiga hesabu hapa, nilikuwa najaribu kufanya reference ili watu waelewe uongozi thabiti ni upi. Yanga kichwa cha engineer ndio kina drive ile panel nzima ya Yanga, kwamba okay, akitoka kocha fulani haraka sana ataandika kimemo, bwana huyu kocha atoke. Wakati washafikiria namtaka nani, ana uchungu na ile timu, alafu anajua ile timu inampa kitu gani.
Kwamba hapo hapo umemtaja Nabi, umemtaja Gamondi, umemtaja Sead Ramovic, umemtaja Miloud Hamdi, umemtaja Romain Folz na sasa yuko Pedro.
Gamondi, Miludi, Roman Folz, Pedro Gonçalves.
Maana makocha watano.
Yes, haraka sana,
Wakati huo Simba sasa makocha tukikumbuka ambao waliondoka kwenye
wengi mno, wengi sana, kwa sababu tangu ameondoka ukimwacha Gomes da Rosa, akaja Sven van der Broek, akaja pale jamaa mmoja alikuwa anaitwa Zoran Maki ndani ya muda mfupi, Pablo Franco Martin akaingia, unaona bana akaja mzee Robertinho Oliveira pale, ametoka Robertinho akaja mzee mmoja aitwa Abdu Benchika, Alhaji Benchika,
yes, sahihi. Mzee Robert Benchika. Nakumbuka miongoni mwa picha yake ambayo ilitrend sana, kuna mechi moja ilitokea, alibaki uwanjani peke yake.
Akavua hadi kofia. Ilikuwa mechi dhidi ya Singida kule Elite, ilikuwa EF kipindi kile.
Alikaa sana uwanjani.
Alikaa sana uwanjani, alishaharibu timu ikawa nafasi ya tatu. Benchika anatoka pale, watu wakajua labda akaletwa mtu mwingine pale. Alipotoka tu Benchika akaingia nani pale? Kabla alipotoka tu Benchika ndo akaja wakashusha
Lakini ukumbuke wa muda timu inabaki, wakati wanatafuta kocha, timu inabaki mikononi mwa wazawa.
aliingia Fadlu Davids, yes, aliingia Fadlu Davids. Wakati huo wazawa si ndio hivyo tena, mara amechukua Matola, mara Mgunda, lakini wakaja akaingia Fadlu Davids.
Kina Juma Ramadhani Mgunda.
Fadlu walau wamewafikisha Simba nafasi ya pili, akawafikisha fainali, ilikuwa ni fainali ya kombe la shirikisho Afrika mwaka jana tu. Fadlu anaondoka, anaingia huyu baba
Baada ya kuondoka Fadlu wakampa meneja Dimitar Pantev.
Pantev ndani ya muda mfupi, matatu ngome ikakataa, mpira ukawa eleweki kabisa. Wamemleta huyu Beka, tayari Mapinduzi wameshakosa kwenye ligi, ashadondosha points, dondosha dhidi ya Mtibwa Sugar, timu haichezi.
Steve Barker.
Kwa hiyo utaniambia kwamba yote haya yanatokea ni kwa sababu ya makocha na wachezaji? Mimi najua shida iko kwenye eneo la uongozi, kwa sababu ukiona tu panaharibika katika eneo la uchezaji, katika eneo la benchi la ufundi, ujue kule kwenye viongozi kule wanagongana, wanasuguana. Sasa migongano ikiwepo kusipokuwa na lugha nzuri, sio baraka pia. Hata kwenye maisha ya kawaida, baba na mama kama waongee vizuri, hiyo familia haiwezi kwenda sawa. Baba na mama akiwa wanaongea vizuri, watoto hawawezi wakafanikiwa. Kwa hiyo Simba wakubali tu kwamba jamani, kwenye eneo la uongozi sasa hivi mambo yamekuwa mazito. Kama swala haya mbona ni rahisi anazungumzika,
Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba Simba kwa sasa wasijilinganishe na Yanga.
waondoe huko. Huwezi kujilinganisha na timu inayompiga mtu sita na bado anataka kucheza mpira. Mimi niangalia jana mechi ya Yanga jana, Allan Okello mchezaji amesajiliwa hata siku tatu hana, amepewa mechi ameenda kucheza na amezima. Karibia tuseme ndo man of the match katika mechi ya jana.
Kuna mwingine anamuita Laurindo Delson Maria.
Maria Depu. Depu kaingia pale dakika zake chache, anatoa assist ya goli, anakuja anasababisha foul, alafu anafunga yeye. Matukio matatu muhimu.
Mechi dhidi ya wanajeshi
Mechi dhidi ya wanajeshi. Yaani kama vile alikuwepo Yanga muda mrefu, Depu. Amezoea Yanga haraka sana, anatoka pembeni. Yaani ukimwangalia unasema huyu ni Mbappe, huyu ni Bukayo Saka, au ni nani huyu, au Vinicius Junior, kwa sababu haiwezekani mchezaji anacheza dhidi ya Mashujaa, anaona kabisa ule uwanja ni mdogo wa KMC, Depu anatamani tu akimbie.
anapocheza Depo.
Depu anaona kabisa kwamba hawa mbona wachache, nataka niletewe na watu wengine, yani timu tatu ziungane, Depu angaike nao. Brother, energy alionayo, lakini touch zake, namna ambavyo ana touch ile mipira, dribbling zake ni za hatari sana, lakini yule mwamba anakuface alafu anakupiga chenga. Yanga walikosa type ya mchezaji mshambuliaji ambaye anaweza akawa anakimbia na mpira mita karibia 5 hadi 7, Akiwa anafanya dribbling huko akiwa anawatawanya mabeki. Alikuwa ni Fiston Mayele pekee.
Nakumbuka.
Ambaye Mayele alikuwa akimbiza kweli kweli wale Marumo Gallants hadi wakaomba maji. Unakumbuka? Alikuwa anatoka na unduki kweli kweli 1v1. Ndo Depu sasa. Depu lenyewe linakufuata, alafu anahakikisha anafanya matukio sahihi. Jana alikuwa anastahili kuwa man of the match. Nimeshangaa sana. Hawa watu wa kamati ya tuzo huwa wanafikiria nini? Wanajua maana ya tuzo? Tuzo unampa mtu ambaye amehusika kwenye matukio yenye faida uwanjani. Mudathir haya ni kweli kapiga key passes, lakini je, amepiga assist ngapi za magoli? Amepiga assist ngapi? Kwa sababu key passes sio issue kwamba nitampigia, lakini end product yake inakuwa vipi? Kwamba huu mpira utaenda kambani, utapata matokeo. Lakini angalia muuni yule. Yeye ameingia, cha kwanza ameingia ni eneo la box. Alikuwa na uwezo wa kumface goalkeeper na kufunga. Lakini ameshawavuta, wamejaa wote. Ukiangalia nyuma pale kuna mtu anaitwa Dube, kuna mtu anaitwa Mudathir haya basi. Alikuwa anaweza kufunga wote, lakini muda anachagua engo tu afunge. Yaani umelainishiwa tu kazi. Funga baba. Imepigwa V moja ambayo ni ya matata kiulaya Ulaya. Anafunga. Inatokea foul pale, anasababisha mwenyewe Okello anapiga, wote wachezaji wapya. Inapigwa jamaa akajua kabisa hapa naweza nikawa nimeotea, akakaa kwenye mstari wa pamoja, kipa anatema, mwamba anaenda anamaliza kiulaini, kamba. Matukio matatu yote yenye faida. Katengeneza assist ya goli, foul katengeneza yeye, kachezwa foul, inapigwa na Okello, yeye ndo anafunga. Alafu hata angecheza dakika 2, alafu amefanya matukio kama yale, Tumi Depu ndo alikuwa ana deserve kuwa man of the match. Sasa angalia Okello alivyo perform kwa ule ubora, angalia Depu alivyo perform kwa ule ubora, angalia Duke na mwenzake Damaro Kamara walivyo perform, wote wamefunga, wanakutajia. Dube naye amewaka anafunga tu sasa hivi, sio? Alafu angalia Pacome Balala, Maxi Mpia Nzengeli. Kaka unaanza kufanisha na Simba, si unataka shida wewe?
Benchi kuna kina Balla Conte.
Kule benchi kuna kina Balla Conte, kuna watu kibao, kina Lassine Kouma watu washawasahau.
Kina Lassine Kouma. Kina Mwadumbia tumewasahau, kina yeye.
Dumbia watu washasahau, washaondoka wale sasa hivi wanaachwa. Lakini angalia Yanga wachezaji wanaoanza na walioko benchi, alafu angalia ile cream ya Young Africans.
Hapo
Sio kwa ajili ya yani kwanza wameonea mashujaa.
Hapo hujamtaja Ibrahim Bacca, hujamtaja Clement Mzize, tumemsahau Djigui Diarra.
Si ndio balaa hilo? Yaani mwisho wa siku utamfananisha vipi na Simba brother?